Wawili wa polisi Daniel Musau na mwenzake Robert Mwangui wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji kufuatia kifo cha mwanamume mmoja katika eneo la Mathare. Maafisa hao ambao mmoja ni inspekta wa polisi pamoja na naibu wake wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano wiki ijayo. David Kasembeli na mengi zaidi.
Inspekta wa polisi Daniel Musau pamoja na naibu wake Robert Mwangui wamekamatwa hii leo katika eneo la Mathare kufuatia mauaji ya mwanamume mmoja wa eneo hilo. Maafisa hawa wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama kuu hapa jijini Nairobi mnamo siku ya Jumatano wiki ijayo. Vitalis Owino Ochilo alipatikana ameuawa baada ya kukamatwa na maafisa hao wawili waliokuwa wakishika doria kuhakikisha masharti ya korona yanafuatwa, hususan masaa ya kafyu mwendo wa saa 1 jioni katika eneo la Murandi, Mathare tarehe 3. Kulingana na uchunguzi uliofanywa na tume ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, ripoti hiyo inathibitisha kuwa wawili hao ndio waliohusika na kitendo hicho cha kinyama na kwa hivyo inapaswa wahukumiwa kulingana na sheria. Kisa hiki kinajiri baada ya msururu wa mauaji ya kikatili yanayotekelezwa na polisi hivi karibuni na wengi wao kuonekana kukwepa mkono wa sheria. Swali likibaki ni je, visa hivi vya mauaji ya kikatili vitakomeshwa na nani? David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.